Yes, ebana, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level Tz? Ebana, leo tumefunga safari kwenda kwa msanii mmoja ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii, wanamuita kwa jina diameterpallet. Ebana, akiwa na ana trend na ngoma yake imehit sana ambayo inajulikana jina la Kidampa. Ebana, bwana Diameter, hebu tunaomba kwamba ujitambulishe kwa majina yako kwanza, watu wakujue unaitwa nani.
Jina langu la kuzaliwa au sio? Jina langu la kuzaliwa naitwa Omari Waziri.
Ndio.
Yeah, ila kwenye tasnia hii ndo tunatumia diameterpallet.
Ndio. Ndio. Kwanza hongera sana kwa kazi nzuri.
Asante, asante.
Inazidi kutrend sana.
Shukran, shukran sana.
Historia yako ya muziki ilianza vipi?
Historia ya muziki lolo imeanza 2012.
Ndio.
2012. Nakumbuka tulikuwa shuleni.
Ndio.
Kitambo hicho tunapiga piga madawati enzi hizo. Piga piga madawati, nilikuwa napenda sana napendelea sana. Nilikuwa namkubali sana mwamba mmoja anafahamika kwa Diamond Platnumz.
Ndio, ndio.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo nijikuta tunapenda enzi hizo tulikuwa kuna kuja mashindano. Mashindano nakumbuka yalikuja kipindi fulani hivi, mashindano ya ukimwi shuleni.
Ndio.
Alikuja nani? Ilikuwa mashindano ya ukimwi, alikuja Feruzi, kitu kama hicho. Ya, alikuwa Feruzi.
Ndio.
Pale ndipo tuliposhindana kishule shule, nikaibuka kidedea. Mwanzoni kabisa nilikuwa kwanza nachana. Nilikuwa na hip hop ngumu kumeza. Ila baadaye tukaswitch, mwisho wa siku tukajipata huku kwenye Bongo Flava.
Ndio.
Yeah.
So safari yako ya muziki ilianza long time sana, si ndio?
Kitambo sana.
Labda kuna mtu yoyote alikuwa attract ukasema kwamba da, na mimi nataka kuwa kama huyu, nataka kuwa kama huyu.
Yeah. Waliona attract sio mmoja, wako wengi bro.
Wako wengi ambao wamekuvutia sana kwenye Idea iko vipi ya Kidampa?
Wengi sana.
Idea ikoje?
Hello. Kidampa sijui tuseme ni true story kwa upande wangu. Yeah. Kwa sababu ni maisha ambayo nimeyapitia.
Ndio.
Nilishakuwa na mwanamke ambaye nilikuwa nampenda kinoma noma yani. Nilikuwa namkubali kinoma, ila mwisho wa siku sasa da. Ndio hivyo, kuna muda nasema sorry riziki, nisha move on kwa sasa hivi, mambo mengine yaendelee.
Ndio.
Ya, kuna tukio fulani hivi alinipiga tukio la kinyamwezi sana yani.
Tukio kubwa sana. Tukio gani hilo ambalo huwezi kulitaja hapa?
Noma sana, no, noma sana, noma sana.
Hebu watajie bwana watu kidogo wajue tukio gani ambalo ulipigwa ambao yani hata wewe ukilikumbuka yani mpaka sasa hivi unasema da, ise hili tukio sitaweza kulisahau maishani mwangu mote.
Ile tukio bwana liko hivi. Hilo ni tuseme tukio la final yani, ambayo ikasema sasa hatuendelee. Kuna matukio nyuma yalishatokea, ila nilikuwa nakaza oya. Nilikuwa
Kwa unakuta anakufanyia vitu unakaza, unakaza.
unakuta si ndio vile kwamba mwanangu hamna mapenzi ambayo hayana changamoto, unajipa moyo. Kwa hiyo vitu vitabadilika, mambo yataenda.
Ndio, ndio.
Lakini kuna siku moja hiyo nakumbuka aliniambia anaumwa.
Ndio.
Tulikuwa tunakaa naye sio mbali sana nilipokuwa nakaa. Alikuwa anakaa jirani tu. Sasa alivyoniambia anaumwa, siku ya kwanza anaumwa, nikamwambia nije nikupeleke hospitali. Akaniambia poa, fresh. Kweli nikaji chapu mwanangu, chapu. Nikamkuta of course anaumwa, lakini haonekani hivyo yani. Nikasema so twende hospitali chap chap kwenda kupima pale, akakutwa na malaria.
Ndio.
Basi tukawa tumeenda hospitali pale, kapimwa malaria pale, akaandikiwa dawa yani fresh, tukarudi. Sasa unajua mtu tayari keshakwambia anaumwa.
Ndio.
Kwa hiyo niliporudi nyumbani siku nani sana, kwa hiyo baadaye nikampigia simu nimjulie hali. Vipi unaendeleaje mama?
Ndio.
Na tuma SMS kwanza, SMS hazijibiwi. Napiga simu, simu haziokoti. Sasa kwa sababu mimi na pale sio mbali sana, kwa hiyo nikasema ngoja nimuibukie.
Ndio. Uende kwake.
Ngoja nimuibukie, huenda mtu kazidiwa. Unajua huenda kazidiwa, mtu kataitika, ngoja nimuibukie.
Ndio, ndio.
Nafika kwake nakuta kuna viatu vya mwamba.
Aish. Nje pale mlangoni.
Nakuta mwamba nje kuna,
Nao hawakuficha hata viatu yani.
yani bora wangeingiza ndani. Unajua ile kwamba mtu kama winji winji kwamba afu Pengine labda hakudhani kwamba naweza nikaenda kwa sababu nilikuwa sina utaratibu wa kwenda kwake mara kwa mara. Yaani kwanza nilikuwa siwezi kwenda kwake bila taarifa.
Ndio.
Yeah, ile siku tu ilitokea kwa sababu alikuwa anaumwa. Kwa hiyo ile siku naenda mwanangu ndo nakuta pale viatu. Nikasema okay, nikajipa moyo huenda atakuwa anaumwa, watu wamekuja kumtembelea. Nikagonga zangu.
Ndio.
Haitikwi hiyo. Nikapiga simu, simu naisikia inaita ndani. Sasa kiuhalisia unajua ukisikia vile lazima uingie na hofu. Yeah. Sasa pengine siku hizi watu tunakufa ghafla bro. Pengine mtu kazidiwa.
Ndio.
Nikaamua sasa ile kuomba sasa nagonga kwa nguvu. Nilichosikia kwanza nilipewa jibu la kutoka ndani.
Mapenzi hayo.
Noma sana yani. Da, mwisho wa siku bwana akatoka, kwanza alitoka mwamba kifua wazi.
Yeah.
Mwamba mbavu.
I say? Huh?
Sitaki kukumbuka vile vitu nisha saizi tushavipita.
I say pole sana, pole sana.
Yeah. Kwa hiyo ndo vile nilivyotoka pale, of course iliniuma, yani nilikaa muda mrefu sana nikiwa na iliniteketeza kiakili.
Ndio.
Sababu vingi sana nilikuwa nafanya, nilikuwa najitoa vingi sana, nafanya kazi na yani ili mradi yani ile kwamba mwanamke anatakiwa ahudumiwe, mimi ndo nahudumia sasa.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku ndo kaja kutokea vitu kama vile pale. Kwa hiyo ndo hivyo yani nikajikuta tu katika uandishi nilikuwa naandika nyimbo ikiwa najiwaza mimi kwa sababu nilishajitoa sana, mwisho siku nilishafanya kila aina, chochote alichokuwa ananiambia nilikuwa najitahidi kuvitimiza kwa wakati.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku akaniona nothing, akaniona mimi kama takataka tu, yani mimi kidampa, yani si lolote kwake. Hicho kilichotokea it's okay, lakini sasa hivi nisha move on. Sasa hivi maisha mengine yanaendelea.
Usha move on sasa hivi. Of course pole sana, ulipitia mambo mengi sana.
Shukrani, shukrani sana.
Mpaka ukaamua uandike nyimbo. Kwa hiyo hii nyimbo ina reflect kabisa maisha yako kabisa real.
Kabisa 100% kabisa.
Vitu hivyo vimekutokea kabisa.
Yani
Kwanza kabla tujaendelea, naomba kwanza watu uelezee maana ya kidampa ni nini. Kidampa ni nini?
okay, kidampa ni kitu fulani hivi ambacho hakina thamani. Kitu fulani miayusho. Yani inakaa yani kitu ambacho hakina, yani kina lolote, yani wewe si chochote, si chochote, miayusho wewe. Hicho ndo kidampa yani.
Ndio, ndio.
Yeah. Kwa hiyo ukishakuwa kidampa bro, kwamba kidampa yani wewe huna lolote, huna chochote, huna thamani, hufanyi, huna chochote kwenye haya maisha.
Ndio.
Yeah, huyo ndo kidampa.
Kwa hiyo kidampa ni kitu ambacho hakina thamani.
Kabisa.
Yaani takataka, miayusho.
Miayusho, takataka.
E bana, kwa watu ambao walikuwa wanajiuliza, tumeona comment nyingi sana wanajiuliza nini maana ya kidampa.
Yeah.
E bana, kama ndo hivyo, bwana Diameter Pallet hapo kasha kuelezea nini hasa ambacho alichokimaanisha kwenye kidampa. Hebu turudi kwenye story, tuendelee mzee.
Sasa bana, baada ya lile tukio lile ambalo nimetoka kulishuhudia pale, nikakubaliana na hali.
Ndio.
Kwa sababu ni before hapo nishakutana na mengi, yani mengi, lakini niliweza kuyavumilia before.
Ndio.
Kwa hiyo sasa pale ndo nikasema bana, inatosha. Inatosha.
Ndio.
Japo kweli iliniumiza sana yani mwisho wa siku. Sasa maisha yakaendelea, tumeenda. Baadaye siku zimepita ndo binti anarudi.
Kwa hiyo kurudi kwake baada ya kuona umefika level fulani za maisha au vipi? Kwanza unajua mimi nataka nijue kisa gani hasa ambacho alifanya mpaka yani akaamua kuache.
Hapana. Yaani sielewi kwa sababu angeniambia baridi ningejua kuna sehemu fulani hivi nilizingua. Hajawahi kuniambia hicho kitu, afu ndo kama vile nilikuta tu tukio hewani yani. Yaani ni surprise kwangu. Yeah. Angeniambia fresh ni bwana, ujue mtu ukishaambiwa unapewa taarifa, ile ilikuwa umeshtukizwa kama una ugonjwa wa moyo unakufa.
Ndio.
Yeah.
Kwa baada ya kurudi ikawaje sasa?
Baada ya kurudi bwana ndo kanikuta tayari. Unajua maumivu ya moyo huwa, moyo unauma. Kuna muda inafikia sasa basi, yani nisharizika bwana, liwalo na liwe, maisha yanaendelea. Yeah, kwa mwisho siku sasa napokuja kurudi alikuta kashachelewa sana. Muda ushaenda sana.
Ndio.
Amekuja kurudi tayari mimi kitambo, kitambo yani.
Usha move on. Ndio.
Kwa hiyo akamwambia mama, Sisi ni yani tusinani, ila sisi ni wana, yani wana wa karibu. Ukipata shida niambie. Ila tumebaki kuwa wana.
Ndio.
Yeah, yani
Bana, apart from real life yako wewe, imereflect na huu wimbo umereflect maisha yako kabisa in real.
yeah. Kabisa.
Pamoja na kuwa wewe yamekukuta hayo, ulipourekodi huu wimbo umekuwa viral sana kwenye mitandao ya kijamii tofauti tofauti. Watu wameupokea kwa ukubwa sana, eh? Watu wameupokea kwa hisia kubwa sana. Je, ulitegemea hiki kitu kukipata hiki? Watu kupokea wimbo wako kwa ukubwa kiasi hiki?
Hapana, kiukweli mapokezi yamekuwa makubwa mpaka mimi mwenyewe nimeshangaa.
Ndio.
Japokuwa nilikuwa na imani kuwa nyimbo yangu ni nzuri na ni kubwa, lakini sikutegemea kama inaweza kufanya vizuri kwa ukubwa ule.
Ndio.
Yeah.
Hukutegemea kabisa.
Sikutegemea.